Nyumbani ndio mahali pazuri duniani, kanisani na nyumbani ndio mahali penye maana. Amen. Cheka hata kama una meno ya mbele, cheka, usicheke kama piati. Ulioa kwa sababu ipi? Pendo la mume na mke ni pendo la wazimu, linazidi vyote. Mke ni mtu wa thamani na mume ni mtu wa thamani kuliko mtu yote duniani. Amen. Hili ni pendo la wazimu. Huwezi pendo ambalo mtu mzima kuishi na mtu mzima kama mimi mwenye ndevu, tena mimi mwenye kimo cha maandamano, mbishi wa kukua. Mamangu amenikataa, amemletea mke wangu, inapaswa awe na nguvu kweli na maarifa kweli, anamhitaji Mungu sana. Mimi mama amenilisha kila chakula, akaona siku akaniambia teremka, utakulia mbele waje wenzio. Halafu mimi mwenye ndevu, kimo hiki cha ubishi, napelekwa kwa mke wangu, na jioni navua nguo zote. Pendo la wazimu. Mnavua mvui jioni, hamna chakula wala ni hilo ndio pendo la wazimu kweli kweli. Mke na mume kama wenda wazimu, jioni unavua mwenyewe unatundika pale juu. Pendo la wazimu. Hata kama mko kitandani, pum, unasema mm, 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 mm. Pendo la wazimu. Huwezi kuvua kwa mama yako, huwezi kuvua kwa baba yako, huwezi kuvua kwa mtoto, unavua kwa huyo ndiyo mama yako, ndiyo baba yako. Amen. Pendo la mke na mume ni pendo la wazimu kweli. Unakula mate kama juisi ya Bakhresa, wala huyasikii kama mabaya una. We, hakuna mtu wa thamani kama mume, hakuna mtu wa thamani kama mke duniani. Mtengeneze kwenye viwango katika jina la Yesu. Hata kama maparachichi yameanguka, mtengeneze viwango. Hata kama mumeo anatembea kama anacheza step, mtengeneze viwango. Hakuna mtu wa viwango duniani kama mumeo. Hakuna cha mchungaji, hakuna nani wala mtume wala nabii. Utakayevua nguo jioni ni kwa mumeo na mkeo. Amen.